Fellas, leo ni physics. Acha niambie masaibu yangu majuu bro. Masaibu ya majob. Kuna 2015. Let me say 2015. Niliquit kazi nane. Like eight jobs. Just like that within a year. Like bila hata kufikiria. Kuna ingine niliquit after 3 hours ama 2 hours. Niliclock in saa 4 usiku eh. Ilikuwa night shift. Na kazi yangu ilikuwa ni ile kazi yangu nilikuwa nafanya back room. Naleta vitu zikuwe kwa supermarket tu back room, naleta vitu ziwekwe kwa aisles ama stokiwe kwa aisles. So naleta kwa floor, majamaa wa floor wana stock. Sasa nikaingia hivi nika clock in kidogo, nikaambiwa tumia pallet jack. Sijawahi tumia hata hizi ma pallet jack nini. So kuingia pale nimeleta goods zangu, items za kwanza, nikakuja kudrop mahali kuna Nigeria fulani na dem mwingine mzungu lele, na nakwambia Manigeria wanakuwaga na ukumbavu sometimes, especially wakishikana na wazungu, like wanajisikia sana. So nikasema sawa, wakanionyesha madharau, sijui huyo lele alisema ni huyu Nigeria, na wananiongelesha na madharau. So ikafika break time ile after 3 hours unaenda break. So tukaenda break room. Kufika break room nikakula food yangu kidogo nilikuwa nimeleta hapo kiasi. And then wakati tunaenda nikamtafuta supervisor, nikamwambia supervisor alikuwa hapo mbali alikuwa, nikamwambia, "Bro, can you open the door for me please?" Akamwambia, "Where are you going? That's just the first break." Akamwambia, "Bro, open the door for me, I gotta go." Nasema, "What do you mean you gotta go?" I say, I don't I say, "Just open the door for me." Akaona nimeinsist. Akasema, "Oh wow." Akanifungulia mlango. Wakati nafungua mlango nikamwambia, wakati nikaturn back hivi nikamwambia, "This job is full of shit. I don't see myself working here. Bye." Na nikajiendea. Sasa hiyo ilikuwa kazi ya kwanza. So kazi nyingine, acha niwaambie kenye nilifanya the other job eh. Kuna job meat plant fulani hapo. Sitataja jina kwa sababu inaweza pop up hapa. So iko ready. So kufika hiyo meat plant, nika drop resume yangu mara like kama leo Friday. Monday nikaitwa interview. Wednesday, nikafika interview Monday, nikaambiwa enda kwa boardroom hapo hapo ndio interview itapigwa. Si nimetulia pale kwa interview room, kuna whiteboard zile za kuandika na kuna meza hapo na kuna zile viti comfy. Unajua zile viti ziko na mguu unaweza roll. Ah, nice. Nikaingia hapo nimetulia tu, nikaambiwa mtu wa kuinterview atakuja tu hapo. Bro, dem msupa msupa bro, capacious, ile capacious. Aliingia hivi kwa mlango hivi na amevaa miniskirt summertime. Kali, god damn it. Ah! Kichwa nikachanganyikiwa kwanza, nikasema ha. So akakuja akakaa chini na akajislide kwa hiyo kiti rrrr. Akachukua kalamu akaandika jina kwa blackboard, alafu akaniambia, "What's your name?" Nikaambia Moses, nikajiintroduce. Alafu akaniambia soma hiyo, hata sipay attention, macho tu iko kwa like I'm so confused, sijui nione wapi. Najaribu kuwa respectful lakini akili imechanganyikiwa. Akaandika jina yake hapo Svitilno ama Na. Akasema, "Pronounce that name." Jina yenyewe nikasema Svit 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 Svit. Akaniambia, "That name says Svetlana." Ni Ukrainian. That's the first time nilipata mtu kutoka Ukraine. Ha! Yeah! Bro. Alafu hiyo tu aliniuliza tu ni pronounce hiyo jina, alafu akanisaidia, akaona siwezi, akaniambia hiyo ni nini, akaniambia, "Okay, leta makaratasi yako kama uko legal kufanya kazi hapa." Kama sio legal kufanya kazi hapa, nikamwambia bro, safari nikaona unajua nini, nimeajiriwa hivi like bila na jina kuulizwa tu jina tu kupronounce jina bro, nikasema hapa hii kazi wanatafuta mtu wa nguvu wa ugali hapa. Nikasema hii kitaumana. Na ni kweli, wacha niwaambie, wakati nilifind out nikaingia kazi, ambia kuja kazi the following day. Kuingia kazi bro, nyama za ng'ombe zinakatwa pale, Like ng'ombe washachinjwa already. Kazi yao tu ni kupackage tu nyama, kukata nyama into parts. Umeona mguu ya ng'ombe wanakata thigh ya ng'ombe hivi, wanakata into parts hivi, such way inakaa kama ni triangular shape. Nimesema triangular? Yeah, triangle ama rectangle. Yeah, I think rectangle shape. So lazima upange kwa box in such a way. Sasa foreman wangu ni bubu. Woo, woo, woo. Anapiga nduru bro. Sisikii. Sasa wacha manyama zikuje. Manyama zinawekwa tu, kuna watu wanakata manyama zinatupwa tu kwa conveyor belt. Kazi yangu ni kuload kwa box bro. Niko tu. Alafu foreman nimwambia ni bubu. Jamaa next to me ni mzungu. Na huyu mzungu nikaa kichwa yake, nikaa hii kampuni inayo watu wa kichwa sio mbaya. Kwa sababu baadaye niliuliza hawa watu wanalipa shilingi ngapi, wakasema ni 40, wanalipa $14. Hii bei haipandi. Like wamekuwa hapo sijui miaka 3 na bado wanalipa $14. Manyama nimeingiza kwa box, kwa box. Alafu in the middle, eh? Jamaa next kwangu, like amekaa next yangu hivi. Anapumua. Anapumua kama mbuzi. Umeona mbuzi ama kondoo ikiwa na makamasi? Na makamasi imejaa hapa. Kasema kali, kaimutwa ngogoreni nyeka. Yani le aule kityo banyeka nini kongut kule ini wertar senu. Yani nashindwa, foreman anapiga manyama zinakuwa overwhelming kujaza kwa box bro. Na unapanga in such a way lazima ifit kwa hii box. Kuna box ya 4, 6 na 8 bro. Mpaka unaona hii join hapa. Sijawahi pitia ngumu hivyo. Nilipiga hiyo kazi. Mpaka mnyama zikipile hivi zinaanguka. So siwezi keep up. Huyu jamaa ananidistract na makamasi yake. Huyu foreman anapiga nduru. Like ni bubu. Sisikii. Sijawahi kuwa confused. I worked there for 2 weeks bro. Nikasema alhamdulillah, Mungu wangu, mbona unanipitisha katika shida kama hii? Yani mpaka ukikuja home, yani umai, kuna zile job unafanya ukirudi home, you don't look forward, yani unafikiria tu. Sometimes tu naota tu na load boxes, nyama nyama, na nikisikia tu foreman bubu, oh, amekasirika, na jamaa mwenye anapumua next yangu ni kama mbuzi. Maju kuna maneno.